Na mtazamaji, wafanyabiashara wa uchuuzi katika maduka ya jumba la Ebrahims wanakadiria hasara kubwa katikati mwa jiji la Nairobi baada ya maduka yao kuteketea usiku wa manane kuamkia leo. Na kulingana na mlinzi wa jumba hilo, moto huo uliwaka baada ya mtambo wa umeme kulipuka mwendo wa saa 7 usiku wakati mvua kubwa ilikuwa ikiendelea kunyesha hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Helen Aura anatupa maelezo.
Wengi walipigwa na butwaa kufuatia mkasa huo wa usiku wa manane. Zimamoto wa baraza la jiji walifanya hima kuzima moto kusambaa zaidi baada ya kuchoma maduka ya jumba la biashara la Ebrahims kwenye barabara ya Moi Avenue.
Ilianza saa 7 ya usiku upande ya nyuma ya building. Sasa tuna suspect kama ilikuwa ni stima.
Mambo ya vifuli, tukikuwa na vifuli, nikawaambia wafunje mlango moja, ndio wakaanza kufunja. Wakasema usiende mahali yoyote, tukae na wewe hapa. Kwa hivyo nikakaa nao hapa mbele na wenzangu wa nyuma, nikawaambia nanyi msitoke nyuma. Maafisa wakatusaidia hivyo mpaka sasa. Hadi sasa iko usalama, hakuna mtu aliumia, hakuna mtu amepata majeraha yoyote.
Moto huu uliathiri biashara nyingi haswa zilizokuwa katika ghorofa ya juu, huku mali ya thamani isiyojulikana ikichomeka. Wafanyabiashara wa uchuuzi katika maduka hayo waliamkia Jumamosi ambayo wangependa kusahau daima.
Mimi nimepiga simu saa 10 lakini nasikia hii scene imeanza saa 6 ati building imechomeka. Kufika nikapata iko hivyo. Lakini vitu zimechomeka, vitu zetu zimechomeka zote. Hakuna kitu tumeokoa. Niko na uchungu sana. Juu kitu kama hii hata ukiona scene kama hii lazima ikuume sana.
I just received a call early this morning at around 4 from a colleague that the mall was on fire, which caught me off guard. And that's when I rushed to town to find out what was happening. It was really a shock to me to find out that the business that makes me wake up each and every day, the business I was looking forward to this year, 2024, as we all know, 2023 was a very tough year. It was a very hard year, and at least we had some hope for this year.
Wafanyabiashara hao sasa wanangojea mwenye jumba kuwapa suluhu, kwani sikitiko zaidi ni kwamba wengi wao hawana bima ya biashara zao. Helen Aura, NTV.